Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa kimbilio la moyo wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu ametenda mambo ya ajabu. Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja na sisi kila wakati. Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo. Leo ni siku ambaye nataka kunena na ndugu na dada ambaye ajielewi anaelekea wapi, ambaye aelewi ni wapi ambaye anaweza kusimama. Ni kwa sababu wamekuwa watu wamepanwa sana na matatizo, wamepanwa sana na majaribu. Hata watu wengine wako katika giza, hawajui mahali waliko. Siku ya leo nimekuletea habari kwamba kama kuna Mungu ambaye anainua, kuna Mungu ambaye anaweza kukutoa mahali uliko. Katika kitabu cha Isaya 59 mstari ni wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba angalia, mkono wangu sio mfupi hatiwezi ukaokoa, wala sikio langu si nzito ati haliwezi likasikia ombi lenu, bali dhambi zetu ndizo zimetutenga nawe Mungu. Naomba asubuhi mchana wa leo ukaweze Mungu wa mbinguni kutusamehe dhambi zetu ili tuweze kukukaribia. Siku ya leo nataka tujifunze ukuu wa Mwenyezi Mungu ama nguvu za Mwenyezi Mungu ambaye anafanya ndani yetu. Naomba tukaweze kunena katika kitabu cha Nahumi 1, Nahumi 1 mstari wa 4. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akisimama karibu na mbali, ile mbali inakauka. Mungu akisimama karibu na mito mikubwa, ile mito inafikia kukauka. Je, na akisimama karibu nawe, akisimama nawe manyanyasiko yanaondoka. Mungu akisimama karibu nawe magonjwa yanaondoka. Mungu akisimama karibu nawe, wewe ambao unalia ni kwa ajili ya nyumba yako, ile nyumba inasimama. Lakini shida yetu ni moja, huwa tunakimbilia watu badala ya kukimbilia Mwenyezi Mungu. Huwa tunakimbilia watu badala ya kuinua macho yetu na kutazama juu mlimani. Maandiko yanasema ya kwamba katika Zaburi 121, tuinue macho yetu tutazame mlima, msaada wetu watoka wapi? Msaada wetu watoka kwa Bwana. Wewe ambao unalia kila dakika, wewe unalia, hakuna mtu atakutoa katika hiyo shida ila Mungu mwenyewe peke yake. Haya maandishi huwa inanifurahisha sana. Hadi wakati Mungu anasimama karibu na mimi, hakuna kitu kibaya kinatendeka. Wakati Mungu anasimama karibu na mimi, anaweza kuniponya majeraha ambaye shetani aliweza kuniangamiza ama kunitendea mambo mabaya. Wakati Mungu amesimama karibu nawe, lazima wewe mwenyewe ushangae. Watu wakisema kuna shida, unashangaa shida inatoka wapi? Ni kwa nini? Ni kwa sababu umeweka imani yako mbele za Mungu. Kuna wakati mwingine unataka Mungu akukaribie sana, unaenda unatafuta sadaka yako, unaenda pale kwa watoto yatima hii ili uweze kumkaribia Mwenyezi Mungu. Lakini wakati mwingine tunasimama na tunaomba maombi ambaye hata haiwezi kafika mahali. Unakuta mtu anasema kama we Mwenyezi Mungu ni mahali nimekukosea, naomba unisamehe. Hiyo sio ombi. Wewe unajua ni wapi ambaye umekosea Mwenyezi Mungu. Wewe ni unajua ni wapi ambao unapaa utubu dhambi zako, Mungu aweze kukaribia. Haya maandiko katika Nahumi 1, maandiko inasema ya kwamba Mungu wetu si mwepesi wa hasira, kwa sababu tunafanyanga mambo machafu, lakini yeye huwa akasiriki kwa haraka, huwa akasiriki upesi, lakini sisi wenyewe tunakasirika mpaka hata tunatukana Mungu mwenyewe. Unakuta mtu anasema kama Mungu hutaki kunibariki, kama Mungu hutaki nikae duniani, wewe fanya vile unataka. Huwezi ukakasirikia Mwenyezi Mungu. Mungu anataka mtu mtiifu, anataka mtu mnyenyekevu, anataka mtu ambaye Yeye ni mwenye majuto. Anataka mtu asikiae neno lake Mwenyezi Mungu anatetemeka. Hiyo ndio Mungu kitu anataka. Maandiko yanasema ya kwamba katika huyo Nahumi mlango wa kwanza anasema ya kwamba wakati Mungu anapotembea miguu yake anapokanyanga chini, vumbi ndio mawingu. Kubali Mungu asimame mbele yako. Kubali Mungu atembelee mbele zako. Manyanyasiko, magonjwa yapate kuondoka, ndoa iweze kusimama, watoto waweze kukusikiliza. Nimekuwa nikinena ya kwamba hakuna kitu kibaya kwa hii dunia kama kuwa na watoto nao watoto hawakusikii. Hakuna kitu kibaya kama wewe kuwa na watoto na wale watoto hawaoni kama wewe ni mzazi. Ni nani anaweza kubadilisha watoto? Ni Mungu mwenyewe. Na atawabadilisha ukiwa wapi? Ukiwa wewe mwenyewe umemkaribia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye uwezo. Angalia, alitukabidhi funguo za nyumba ya Daudi katika mabega yetu, katika Isaya 22 mstari wa 22. Na tena akarudi pale kutuambia kile ambao wamefungua kwake Mwenyezi Mungu hakuna aweza kukifunga. Henda ufungue amani, henda ufungue upendo, henda ufungue unyenyekevu, henda ufungue ule upendo, utapenda kila mmoja, na hakika utaona Mungu, kwa sababu Mungu ni mweza. Yeye ndiye aliumba dunia nzima, yeye ndiye aliumba kila kitu hapa ulimwenguni, na ako na uwezo ya kututendea mema. Mungu wa mbinguni akatutende mema, Mungu wa mbinguni akatuinue kila dakika, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Lakini mateso, manyanyasiko yametufanya kuwa tuko mbali sana na Mwenyezi Mungu. Yamekuwa ya kwamba tunamuogopa huyo Mwenyezi Mungu kwa vitu ambaye zinavyoonekana, lakini si vile ambaye vitu asionekani. Imani, kuwa na imani ya kwamba Mungu amesimama karibu na wewe. Kuwa na imani ya kwamba Mungu anatembea karibu nawe. Kuwa na imani ya kwamba Mungu ako na uwezo. Kuwa na imani Mungu anakutendea. Kuwa na imani ya kwamba Mungu anaenda kurekebisha chochote ambaye shetani aliharibu. Zaburi 147 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba nitakuja kuwaponya majeraha mliojeruhiwa na huyo shetani. Lakini unashinda ukilia, unashinda umenungunika. Shetani anakuambia huyu ndugu yako ndio alifanya usibarikiwe. Shetani anakuambia huyu mama yako ndio anafanya wewe ukabarikiwa. Shetani anakunenea hango yako ndio anafanya wewe hii mashida yote upitie. Sikatai, wako na uwezo wa kufanya wewe usipitie hayo, lakini si umkaribie Mwenyezi Mungu. Mungu asimame karibu nawe, kila kitu ikauke. Mahali walikuwa wamekuweka, wakute kesho yake Mungu alikuweka mahali pengine. Waanze kuulizana, haja alitokaje mahali tulikuwa tumefungia? Kwa sababu Mungu ako na funguo ya kutufungua. Lakini tunakuwa kila wakati na wasiwasi, tunakuwa na wakati wa kuwasa saiti ndani ya mioyo yetu. Ukisoma Methali 17 mstari wa 22, maandiko yanasema ya kwamba moyo mchangamfu ni dawa ya mwili, lakini ule moyo ambaye uko na huzuni huwa unadhoofisha mwili. Watu wengine unaona wamedhoofika, si ati ni wagonjwa. Wengine ambaye wamedhoofika si ati wako na njaa, lakini wamedhoofika ni kwa sababu mioyo yao imejaa uchafu. Kubali Mungu asimame karibu na wewe, huyo uchafu uweze kuondoka. Kuna watu ambaye wanasema hata Mungu akitoka mbinguni akanyage chini, siwezi kumsamehe. Lakini wewe unataka Mungu akusamehe. Atakusamehe namna gani? Sisi watakatifu tunaishi kwa neema, lakini tunapoomba Mungu msamaha huwa anatusamehe kwa sababu ako na uwezo. Kwa nini unakubali moyo wako uwe na huzuni? Kwa nini unakubali moyo wako uwe na shida? Angalia mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Alisema hata ukikasirika asubuhi, usikubali ile jua itue ukiwa umekasirika. Kwa sababu gani? Paulo alijua ya kwamba usiku ndio watu wanabarikiwa. Wewe ulilala umekasirikia watoto, umelala ukikasirikia mume wako, umelala umekasirikia wasasi. Ni siku gani Mungu atakuinua? Na ndiposa unaona wakati mwingine Hujakubali Mwenyezi Mungu akukaribie, kila kitu ambaye kiweze kuondoka, hujakubali. Unakuta unatoka hapa, Mungu anasema nitakubariki siku fulani. Hiyo siku wewe mwenyewe umeshaondoka, hiyo siku umeshakimbia, hiyo siku umeshatoroka, unaenda kwa kanisa ingine ama unaenda katika maombi mahali kwingine. Mungu alikuwa amekuandalia akasema ya kwamba wiki ijao ama mwezi ujao, mwaka ujao ninaenda kukubariki, lakini unakuja unatoroka. Na kwa sababu Mungu wetu si kama mwanadamu akanena uongo, aliyesema atakubariki, unakuta ya kwamba yeye mwenyewe hata ukienda wapi bado baraka zako atakupea. Alafu unaanza kuharibu jina ya kwenye umetoka, naanza kusema hapana, wakati nilikuwa kule sikubarikiwa, wakati nimeingia hapa ndio nimebarikiwa. Hapana, baraka ni ile Mungu alinena kukuhusu. Tuache Mungu aitwe Mungu, Mungu aweze kutunenea, Mungu aweze kutuinua, Mungu aweze kutenda jambo ndani ya maisha yetu. Lakini kwa haya yote, ukitaka Mungu akufanyie haya yote, lazima moyo wako uwe msafi. Tuache kuchukia watu, sio sisi tuliwaumba. Tutengeneze moyo wetu, wacha huyo mtu akupike, lakini Mwenyezi Mungu ako pamoja nawe kukupikania kwa hao watu. Ni kwa nini tunaanza kuwa na wasiwasi? Ni kwa nini tunaanza kuwa na mateso ndani ya mioyo yetu? Ni kwa nini tunaanza kuwa tunaona ni kama Mungu ako mbali? Mungu ako pamoja nasi. Tengeneza moyo wako ndugu yangu, dada yangu, tengeneza moyo. Mungu yu karibu nasi kila wakati, anataka kutubariki, lakini akiangalia mioyo yetu anaona mioyo yetu iko na uchafu mwingi. Najaribu kusema nini? Henda usome maandiko katika hiyo Nahum 1 mstari wa 4, uone Mungu akisimama karibu nawe, hauna shida tena. Ukisimama karibu na huyo Mungu kwa imani, hakuna kitu Mungu atakupea, na hakika utatolea wengine ushuhuda kwa ujumbe wa siku ya leo. Mungu wa mbinguni akawabariki na akawainue na akawainue. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.